Karibu sana kwenye ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda unaozungumzia jinsi baadhi ya mistari katika baadhi ya Biblia ilivyobadilishwa kwa lengo la kuharibu Ukristo na neno la Mungu kwa ujumla. Ni ushuhuda wa kweli kabisa wa binti Amina Hassan aliyekuwa Muislamu na sasa amekwisha kumpokea Bwana Yesu Kristo. Kabla hajaokoka alikuwa akifanya kazi ya kubadili neno la Mungu katika Biblia kwa kuchapisha mamilioni ya nakala za Biblia bandia. Unachokaribia kusikiliza si shuhuda yangu tu, ni onyo kwa kila Mkristo duniani. Jina langu ni Amina Hassan. Kwa sasa nipo Amman, Jordan. Nina umri wa miaka 34. Nilizaliwa na kukulia Riyadh kama Muislamu mwaminifu. Lakini nahitaji kuambia kila kitu kwa sababu imani yenu, Biblia yenu na ufahamu wenu wa neno la Mungu huenda tayari umeathiriwa bila hata kujua. Kwa miaka 3 nilifanya kazi gizani nikibadilisha neno la Mungu mwenyewe, nikifanya kazi kwa shirika ambalo watu wengi hata hawajui kama lipo. Tulichapisha zaidi ya Biblia bandia milioni 1 na kuzisambaza duniani kote. Baadhi ya mistari ya Biblia iliyoharibiwa au kufutwa ni pamoja na Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6, Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 5, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Warumi sura ya 10 mstari wa 9, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7. Lakini mstari mmoja niliopangiwa kuharibu ukawa ndio kitu kilichookoa roho yangu. Jina langu lipo kwenye orodha ya watu wa kuuawa kwa sasa, na wakinipata nitauawa. Nilisoma chuo kikuu na kusomea fasihi na isimu, nikibobea katika maandiko ya kale na kazi za tafsiri. Ujuzi wangu wa lugha hasa Kiarabu, Kiingereza na Kifaransa ulinifanya kuwa wa thamani kwa njia ambazo sikuwahi kufikiria. Mwezi Novemba 2021 nilifikiwa na mwanaume aliyesema anawakilisha shirika la elimu ya Kiislamu. Alinipa kazi iliyonilipa mshahara mkubwa sana, zaidi ya kazi yoyote ya kawaida ya uhariri au tafsiri.
Promover TV, a home of testimony.